This is BMTV online channel.
Hapa na shabiki wa Simba, hapa na shabiki wa Yanga. Mimi issue yangu ni moja tu kuelekea mchezo wa Jumamosi, Jumapili, nataka wewe unipangie lineup yako ambayo unaona kwamba kikosi ambacho utakipanga kwa muonekano wako kinaweza kikawa ni kuwasababishia matatizo labda Yanga katika siku ya Jumapili.
Nashukuru ndugu mtangazaji, kwa jina naitwa Hassan Udi, ni katibu wa kikundi chetu cha hapa Karume Center Coffee. Ndugu mtangazaji, kutokana na timu yetu ya Simba jinsi ilivyo, first 11 ambayo hii itapeleka kilele, itapeleka mauaji katika mtaa wa Jangwani ni kama ifuatavyo. Goalkeeper namba 1 ni Aishi Manula. Namba 2 anakwenda Shomari Kapombe. Namba 3 kama kawaida Shabalala. Namba 4 anacheza Erasto Nyoni. Namba 5 anamaliza Pascal Wawa. Namba 6 anacheza Mkude. Namba 7 anacheza Luis. Namba 8 anacheza Chama. Namba 9 kama kawaida Kagere. Namba 10 anamaliza Bocco. 11 anakwenda Kahata. Kwa kikosi hiki hapa hiki, kwa nini nawapanga wachezaji hawa hapa? Yanga ni timu ambayo katika takwimu nilizozifuatilia mimi kama mchambuzi, nimeona timu zote zinazoweka mpira chini, zinazo process wakicheza na Yanga, basi ile timu inachukua matokeo au Yanga anafanikiwa sare. Mfano mzuri tunao katika mechi ya kwanza walicheza na Ruvu Shooting, 80% ya timu ya Ruvu Shooting mpira wanaweka chini, kwa Yanga amekufa 1-0. Mechi iliyofuata umecheza katika mechi za raundi ya pili umecheza na Coast. Coast tumeiona ambayo iliyoweza kumpiga Azam ndani nje, wanaweka mpira chini. Matokeo yake Yanga amepata nini? Amepata sare. Kwa hiyo sasa ninapokuwekea hawa watu sita, tayari ninaye Luis ambaye Luis ni mzuri akiuchukua mpira. Wewe kwenda kupokonya mpira kwa Luis lazima utoe ufanyie foul. Na vitu hivi anatuonyesha Luis. Kati tulivyocheza na Biashara, anachukua mpira, anamiliki, anakwenda anachezewa foul, inakuwa penalty. Luis jana ametuonyesha wakati anachukua mpira anamgeuza Wawa, anamgeuza Kangwa yule beki wa nani wa Azam. Kwa hiyo sasa Luis ana technical mpira ukiwa nini in front mbele yake. Tunaye Chama. Chama ndio master wa pass. Ile bao iliyopigwa jana ile, kuna pasi ile mwana ukome inaitwa ile. Tap ikaenda kumkuta Nyoni. Kwa hiyo Chama kumpokonya mpira hapa inakuwa nini? Ni vigumu. Kwa hiyo Simba tunakwenda na mfumo huu kwa sababu gani? Sisi Simba ndio Barcelona ya Bongo. Kwa sababu Barcelona ya Bongo kivipi? Mabeki wetu jamani ni viungo. Yaani mabeki wetu sisi ni viungo. Viungo wetu wana uwezo wa kukaa na mpira ndani ya dakika 5. Jana kumepigwa pasi 46. Ina maana wale viungo wanawachosha mabeki wapinzani. Huyu Bernard Morrison sio kama mchezaji mbaya, lakini ubaya wake unakuja vipi? Ili awe mzuri anapokuwa na mpira. Sasa Simba tunafanyaje? Tunamwangalia mtu anempelekea mpira Bernard Morrison. Huyu mtu ambaye ni Haruna Niyonzima ana psychology ya problem kwamba Haruna Niyonzima akisha paniki mpira hana. Amefanya hivyo wakati yuko Simba, amefanya hivyo wakati yuko Yanga, na hata juzi alivyocheza na Coast, nani beki wa Coast alikuwa anamfanyia kitu hicho, akapaniki kwenye mchezo, anafanyaje? Anatoka. Kwa hiyo sasa Bernard ana uwezo wa kukaba kuchukua mpira mguuni mwa mchezaji wa upinzani. Bernard ni mzuri unapompa mpira. Na je, uzuri wake unakuwa wapi? Bernard unatakiwa usikae naye futi 3 mpaka futi 4. Ina maana ukikaa naye pamoja, Bernard sio mtu. Tumeona alivyocheza na Coast, tumeona alivyocheza na Prison katika mechi ya marudio, tumeona alivyocheza na Mbeya City. Kwa hiyo sasa Yanga tatizo lao liko mchezaji kama Bernard yuko mmoja tu Yanga mzima. Lakini tukija katika Simba, hawa kina Luis wako zaidi ya watano. Yaani ambao wenye udambwi udambwi kama wa Luis. Nani asemjua Kahata? Utakapomzuia Luis, kuna Kahata anakwenda kufungua. Na sasa hivi tumempata winga mmoja anaitwa Kanda. Kanda ni mchezaji mmoja ambaye anatuonyesha sasa ile TP Mazembe wakati inachukua ubingwa kule, sio kama inabahatisha. Unapocheza uwanja wenye mita 120 ni lazima wewe wings ucheze pambizoni mwa uwanja, pambizoni mwa uwanja. Unapocheza hapa unamvuta beki. Uwazi unaobakia katikati. Ukimpata Fuadi anayejua kucheza na position kama Luis, unapopiga ile pasi pale, huyu beki kunyanyua mguu hawezi, na ndio kitendo kilichofanywa jana kama umekiangalia. Kwa hiyo sasa Yanga wana beki zao wanazotegemea sasa hivi ni mbili, Juma Abdul na Jafari. Ili Yanga ashinde katika mechi 25 alizocheza Yanga, mechi 12 mpaka 13 magoli yametokana na cross za Juma Abdul na nani na Jafari.
Kwa hiyo sasa utakapomzuia Juma Abduli asipande, utakapomzuia Jafari asipande, wachezaji waliokuwepo hawawezi kufunga kwa sababu tushafanya takwimu tumeona. Je, unamzuia vipi Jafari? Unamzuia vipi Juma Abduli? Huwezi kumzuia kwa kumpiga kabari, unamzuia kwa maprofessional ya kocha. We ukiwa na winga ambaye anakimbia na spidi, ni tayari beki wa upinzani hawezi kuvuka kwenye nini? Kwenye D. Wing naye Luis, wings naye Kanda. Angalia watu wawili. Ina maana Juma Abduli mwisho wako ni hapa na wewe Jafari mwisho wako ni hapa. Baada ya hapo tunafanyaje? Tunaye Chama, tunaye Kagere, tunaye Bocco. Wakati hawa hawapandi, sisi hapa tunapanda kina Shabalala. Shabalala ni beki mzuri. Wakati unapanda Shabalala, tunarudi hapa nyuma. Kwa maana hiyo moja kwa moja hii mechi kiufundi, yani kwamba mfumo wa Simba wa 4-1-4-1 unakwenda kumaliza. Tukishindwa na 4-1-4-1 kwa sababu wachezaji ni wale wale, una exchange tu, unapiga 4-4-2 na ambao walotuta wakasababisha pale ni Kagere na Bocco. Wale 4 utakaweka hapa ni hao mabeki wanne nikutajia na hizi midfield zangu. Kwa hiyo sasa unapokuwa na striker hao wafuatao katika hii Tanzania, mheshimiwa mtangazaji, Chama, Kaata, Luis, Kagere wanacheza ligi yoyote ya Afrika. Na ukitaka kuthibitisha hili, mashindano ya klabu bingwa, Kagere anatoka mfungaji bora wa pili baada wa kwanza nadhani alitoka Tunisia, wa pili anatoka Kagere. Tanzania tumefikisha timu ambayo inapata mfungaji bora wa klabu bingwa Afrika katika miaka 30 iliyopita. Ina maana hapa tunapata kitu gani? Kwamba Simba sasa hivi, Yanga wakubali wanapokubali, ili ufanikiwe katika soka ni lazima uwekeze, na utakapowekeza utachukua mchezaji bora, uchukui bora mchezaji. Kwa nini nazungumza utachukua mchezaji bora, uchukui bora mchezaji? Tumewaona Yanga wamemchukua Ipe, ni bora mchezaji, sio mchezaji bora, na Ipe mpaka sasa hivi ametia hasara Yanga. Kwa hiyo sisi Luis mmoja mambo aliyofanya mechi mbili Luis anaifanya yeye Simba mabegani, anatia goli mbili, biashara wanakufa, anapiga assist, Kagere anamaliza. Luis jana, angalia jinsi mitembo yake anapotembea. Mchezaji anaangaliwa anapofanya dribble. Mchezaji bora yoyote unamwangalia kwenye dribble. Wakati ana dribble, macho yako mbele, flanks zake zinafanya kazi. Kwa sababu katika mpira organ tano zinatakiwa zifanye kazi. Masikio yafanye kazi, macho yafanye kazi, ngozi ifanye kazi. Kwa nini ngozi inafanya kazi? Unahisi kwamba hapa nilipo nikikimbia kama mimi namba 11, nyuma mita kadhaa kuna adui anakuja. Kama adui anakuja, pasi nikikamata mimi nipige nani? Yale mambo aliyofanywa Azam jana sio kama kubahatisha. Vile vitu kwenye mazoezi vinafanyika, hata zile koni zikiweka katika nani pale mnaona vile vinapigwa, piga hapa, piga hapa, njoo hapa, tengeneza triangle. Unapotengeneza triangle, maadui yuko katikati, anashindwa kuja huko. Ndio zile sambusa. Hizi sambusa watakoma, watakuja kuziona tarehe 8. Simba oye!
Haina noma bwana, mimi nimekuelewa sana. Mwache baki. Bwana, umemsikia mwenzako ametema cheche. Ameweza kupanga lineup yake na kikosi jinsi kilivyo. Wewe kama shabiki wa Yanga, mchezo wako hapa. Yeye anakuwa kama mwenyeji, anakuwa kama mgeni. Wewe ndio mchezo wako unakuwa kama mwenyeji. Line yako unaweza kama unahisi inaweza kawa vipi yani kuelekea kama kuweza kumuua mnyama Jumapili?
Nashukuru ndugu mwandishi, swala la lineup nitaipanga baadaye, lakini kwanza niwakumbushe kwamba watani wanajaribu kukimbizana na kivuli chake, nikimaanisha 35 Yanga, 36 Simba. Unaona kabisa Yanga iko mbele, ikaona sio vema, akatafutiwa msaidizi, akapatikana Simba, na hao hao walioasisi mambo yao wakaona ili si historia isipotee, basi hata kwenye nembo ya taifa kuwe na mwanaume na mwanamke, yani Adamu na Hawa. Tunaanza na hapo. Lakini hapa ndugu mjumbe, ndio utajua kabisa kati ya tofauti ya tui ya nazi na maziwa. Watu wa Yanga wakija kuzungumza wanazungumza mpira, na ndio maana nikasema mpaka sasa hivi 2-0, na siku njema inaonekana asubuhi. Wachambuzi wa Yanga wamechambua mpira kwa sababu wanatumia akili, lakini kuna wengine wanatumia moyo. Ukitumia moyo una paniki, unatoka kwenye mpira unaingia kwenye porojo. Twende tuzungumze mpira. Yanga tunavyoizungumzia daima mbele, sisi hatuzungumzi tu, tunazungumza kwa ushahidi, kwa sababu kuanzia mwaka 1965 tayari tushachukua kikombe mara 27. Tunavyozungumza Yanga mbele nyuma mwiko, tuna vigezo. Tunavyozungumza ina maana mwaka 1965 mpaka leo hii Yanga tumechukua mara 37.
Mara 27. Lakini kuanzia mwaka huo mpaka leo hii Simba tumewafunga mara 27. Unaona? Lakini pia katika mechi hizi za Simba na Yanga zote tulizocheza, mchezaji anayeongoza kufunga goli nyingi anatoka Yanga ni Jorison Tegete, ana goli 7. Kwa hiyo tunaposema Yanga mbele nyuma mwiko, tuna kila sababu. Kwa hiyo nyinyi mnachofanya mnajaribu tu kutafuta kuvunja rekodi, lakini bado sana. Kwa sababu hata mwaka huu mnatamani mufikie mara 3 kama sisi tulivyochukua. Lakini sisi mwaka mmoja tulichukua makombe mawili, ligi na FA. Kwa hiyo pambaneni ndugu zanguni kumfikia baba yenu kule aliko. Sisi hatuongei porojo, tunaongea vitu kwa ushahidi. Na mwandishi ukitaka hiyo, wewe nenda katafute huo ushahidi utaupata. Ndio maana nakwambia mpaka sasa hivi 2-0, kwa sababu watu wa Yanga tunazungumza kwa kutumia akili, hatuzungumzi kwa kutumia moyo. Ukitumia moyo utaleta hadisi kwenye mambo ya mpira. Sisi tunazungumzia mpira. Sasa nikizungumzia tarehe 8, naona kabisa wazi. Ukiangalia kiuhalisia, nadhani mwandishi nikisema uhalisia unajua. Na makaratasi na nini, rekodi ya Simba kwa sasa hivi iko vizuri kutokana na sisi tulipitia changamoto nyingi sana. Lakini tunapokutana dabi ya Simba na Yanga tunaanza na 0-0. Hapo sasa ndio inakuja namba. Namba ukipiga vizuri haidanganyi. Kocha Lucky, mimi naona kabisa namba zake zinaenda kuini. Zinaenda kuini kwa sababu Simba sisi tuishasoma. Simba ni wazuri kutoka mstari wa kati kwenda mbele. Wakirudi nyuma ndio ndugu yangu akasema uchi wa mnyama. Lakini watu wengine hiyo kauli alinukuu vibaya, lakini Simba ni mnyama, kwa hiyo kuzungumza kauli mbaya. Mtanisamee watani. Sasa ninapozungumza kwamba tumeusoma udhaifu wa Simba. Udhaifu wa Simba upo kwamba wachezaji aliowataja mjumbe aliopita kwamba wana uwezo kama Morrison pale wako 6. Sawa, inawezekana, lakini mimi najua Simba hakuna Morrison. Morrison yuko Yanga. Ila Simba wana wachezaji 6 au 5 wenye staili hii moja, kwamba wakiwa na mpira bora, wasivyokuwa na mpira hawana ubora. Hicho kitu sisi tushakisoma. Na sisi tuna wachezaji ambao tunaweza kuwaonyesha kwamba Simba sisi tuna ubora huu. Sisi tuna wachezaji wenye nguvu, wana spidi. Simba ukitaka kumuini game, nenda gusana mwili kwa mwili. Lakini Simba ukimwacha yeye aanze kupanga mashambulizi, anapiga pasi, wewe unakaba njia, unapotea. Sisi hilo tushalijua na tuko tayari kupambana naye. Nikitaja mchezaji mmoja mmoja uwezo wa Mchimbi, unaona kabisa maamuzi haya ndugu yangu leo amezungumza Antonio Rugazi, makundi makundi, unaona ndio inawabeba Simba na upepo wa promotion. Lakini kama marefa ingekuwa wanasimamia sheria 17 kabisa, unaona Simba ilikuwa inakwenda kupoteza gemu nyingi sana. Sasa nasema hivi, kama tunaenda kucheza tarehe 8 na sheria 17 refa akasimamia, Simba wanakwenda kupoteza, kwa sababu sioni kama Pascal Wawa ana uwezo wa kumzuia Ditram Mchimbi. Sioni sawa beki wenu wa kulia kama anaweza kumzuia Morrison. Shabalala anapenda sana kupanda. Sasa na ukiangalia mashambulizi ya Simba yanatokea kwa Shabalala, kwa Kapombe. Kapombe ndo anapishana naye. Kapombe anapiga cross na jana nimeona amepiga cross. Sasa kama Kapombe utamzuia kutwa kupanda, ina maana Morrison unamzuia kufanyaje kuingia. Shabalala kama hatakuwa hapandi, sawa, ina maana namba 7 yetu tayari inakwenda kufanya mashambulizi. Ndugu mjumbe, umeniambia kwamba unaweza ukahisi. Sasa hapo nitakwambia kwenye kikosi nikipanga kwamba namba 7 atakuwa nani ambaye atamsumbua kule Shabalala. Kwa hiyo siri ya Simba wanatumia sana namba 2 na namba 3 kwenda kuanzisha mashambulizi. Lakini tukaweza kuwawini hawa kwamba wasipande, naona Simba wanakwenda kupotea. Namba 4 na namba 5 ya Simba, ndugu yangu, sio siri, ni nyanya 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 nyanya. Sasa ndugu mtangazaji, nakuambia kabisa nina 60% ya kwenda kushinda gemu kwa namna ya kikosi cha Simba nilivyokisoma. Jana nimeona wamecheza gemu, walikuwa wamewini kwa kabili Azam kwa asilimia kubwa sana. Lakini Azam nafasi ndogo anayoipata tayari unaona shida kwa Manula imetokea. Nafasi ndogo anayepata Azam, shida kwa Manula imetokea. Kwa hivyo tushajua Simba wana madhaifu makubwa sana. Yaani wenyewe hawajui, wanaacha kuzungumzia madhaifu, wanaongea porojo. Lakini watu wa Yanga si hatuongei porojo, tunaongea ukweli. Kuna watu wanapenda mpira, wanaona kabisa kwamba hichi dogo anachokiongea kama anazungumza kweli na watahadharisha. Mzamiru anahusika sana kwenye kikosi hichi. Kama Mzamiru hatapangwa, naona Simba wanaenda kupoteana vizuri sana. Mkude anaitwa Nungunungu, watu wanaona kwamba eti jina zuri. Nungunungu sio jina zuri. Nungunungu ni mnyama ambaye hana mbio. Yeye yuko pale pale tu, anategemea silaha zake. Lakini hizo silaha zake haimfanyi asiliwe, analiwa tu na silaha zake. Watu wanatega, anarusha rusha, zinagonga gonga kwenye miti, watu wanapita.
Sasa nawaambia umuhimu wa Mzamiru kwenye gemu kama hii ipo, na waibieni siri watu wa Simba. Kinyume cha hapo, kesho mnakwenda kupotea. Mkude ni namba 6, tarehe 8. Mkude ni namba 6 ambaye anacheza kwenye kidimbwi, hawezi kucheza kwenye bahari kubwa kama bahari ya Hindi au Antarctica. Kwa hivyo ndugu nani mtangazaji, gemu ya tarehe 8 naona Yanga wana asilimia 60 ya kushinda kutokana na namna tulivyojipanga. Tumejipanga vizuri, tuna hali, tuna morali. Yaani mimi na washabiki wa Simba naweza kuambia mimi naitamani hiyo mechi hata ifanyike kesho kuliko ni mshabiki wa Simba. Leo ukimfuata Kagere ukauliza bwana hii dabi unasemaje kama wakisema tusogeze mbele? Kagere atakwambia hata miezi miwili mbele sogeze. Sababu ugumu wa hii game anaijua. Ukimuuliza yule ndugu yangu Deo Kanda anakuambia kabisa kama ningekuwa kama mimi ni kocha nilitamani asinipange kwa sababu anajua kilichomkuta. Nini uniambie Luiz? Luiz ni mtoto mdogo sana. Hii game ni kubwa sana. Na kipimo umeona tu kwa Azam. Amekutana na vibeki beki kidogo vizoefu vizoefu. Watu akasema huyu ataumia, mtoeni nje. Hakuwa na makeke yale ambayo unayajua. Anazunguka anazunguka, watu anaenda mba, anarudi kule, anambia tuanze moja tena. Sasa utasemaje kwa kikosi cha Yanga ambacho mimi mwenyewe najua kabisa kikosi hichi tunachoenda kukipanga ni kikosi cha mauaji. Wana Yanga nawaambia tarehe 8 tujae uwanjani kwa sababu nia tunaye, nguvu tunazo na uwezo tunazo. Mtu anakufa hizi tatu. Ndugu naniona huko goli ngapi hizi? Tatu. Mtu anakufa mapema kabisa. Angalizo kwa mwandishi, angalizo. Angalizo ni marefa. Angalizo ni marefa. Hatuiogopi Simba tukiwa kwenye pichi. Tunaogopa Simba kwa sababu ya pesa za Mona marefa. Kama watachezesha kwa sheria 17 mapema tunachinja mnyama tena akiwa ametazama nyingi anatoka Yanga ni Jorison Tegete ana goli 7. Kwa tunavyosema Yanga mbele nyuma mwiko, tuna kila sababu. Kwa hiyo nyinyi mnachofanya mnajaribu tu kutafuta kuvunja rekodi, lakini bado sana. Kwa sababu hata mwaka huu mnatamani mufikie mara 3 kama sisi tulivyochukua. Lakini sisi mwaka mmoja tulichukua makombe mawili, ligi na FA. Kwa hiyo pambaneni ndugu zanguni kumfikia baba yenu kule aliko. Sisi hatuongei porojo, tunaongea vitu kwa ushahidi. Na mwandishi ukitaka hiyo, wewe nenda katafute huo ushahidi utaupata. Ndio maana nakwambia mpaka sasa hivi 2-0, kwa sababu watu wa Yanga tunazungumza kwa kutumia akili, hatuzungumzi kwa kutumia moyo. Ukitumia moyo utaleta hadisi kwenye mambo ya mpira. Sisi tunazungumzia mpira. Sasa nikizungumzia tarehe 8, naona kabisa wazi. Ukiangalia kiuhalisia, nadhani mwandishi nikisema uhalisia unajua. Na makaratasi na nini, rekodi ya Simba kwa sasa hivi iko vizuri kutokana na sisi tulipitia changamoto nyingi sana. Lakini tunapokutana dabi ya Simba na Yanga tunaanza na 0-0. Hapo sasa ndio inakuja namba. Namba ukipiga vizuri haidanganyi. Kocha Lucky, mimi naona kabisa namba zake zinaenda kuini. Zinaenda kuini kwa sababu Simba sisi tuishasoma. Simba ni wazuri kutoka mstari wa kati kwenda mbele. Wakirudi nyuma ndio ndugu yangu akasema uchi wa mnyama. Lakini watu wengine hiyo kauli alinukuu vibaya, lakini Simba ni mnyama, kwa hiyo kuzungumza kauli mbaya. Mtanisamee watani. Sasa ninapozungumza kwamba tumeusoma udhaifu wa Simba. Udhaifu wa Simba upo kwamba wachezaji aliowataja mjumbe aliopita kwamba wana uwezo kama Morrison pale wako 6. Sawa, inawezekana, lakini mimi najua Simba hakuna Morrison. Morrison yuko Yanga. Ila Simba wana wachezaji 6 au 5 wenye staili hii moja, kwamba wakiwa na mpira bora, wasivyokuwa na mpira hawana ubora. Hicho kitu sisi tushakisoma. Na sisi tuna wachezaji ambao tunaweza kuwaonyesha kwamba Simba sisi tuna ubora huu. Sisi tuna wachezaji wenye nguvu, wana spidi. Simba ukitaka kumuini game, nenda gusana mwili kwa mwili. Lakini Simba ukimwacha yeye aanze kupanga mashambulizi, anapiga pasi, wewe unakaba njia, unapotea. Sisi hilo tushalijua na tuko tayari kupambana naye. Nikitaja mchezaji mmoja mmoja uwezo wa Mchimbi, unaona kabisa maamuzi haya ndugu yangu leo amezungumza Antonio Rugazi, makundi makundi, unaona ndio inawabeba Simba na upepo wa promotion. Lakini kama marefa ingekuwa wanasimamia sheria 17 kabisa, unaona Simba ilikuwa inakwenda kupoteza gemu nyingi sana. Sasa nasema hivi, kama tunaenda kucheza tarehe 8 na sheria 17 refa akasimamia, Simba wanakwenda kupoteza, kwa sababu sioni kama Pascal Wawa ana uwezo wa kumzuia Ditram Mchimbi. Sioni sawa beki wenu wa kulia kama anaweza kumzuia Morrison. Shabalala anapenda sana kupanda. Sasa na ukiangalia mashambulizi ya Simba yanatokea kwa Shabalala, kwa Kapombe. Kapombe ndo anapishana naye. Kapombe anapiga cross na jana nimeona amepiga cross. Sasa kama Kapombe utamzuia kutwa kupanda, ina maana Morrison unamzuia kufanyaje kuingia. Shabalala kama hatakuwa hapandi, sawa, ina maana namba 7 yetu Tayari na kwenda kufanya mashambulizi. Ndugu mjumbe, umeniambia kwamba unaweza ukahisi. Sasa hapo nitakwambia kwenye kikosi nikipanga kwamba namba 7 atakuwa nani ambaye atamsumbua kule Shabalala. Kwa hiyo siri ya Simba wanatumia sana namba 2 na namba 3 kwenda kuanzisha mashambulizi. Lakini tukaweza kuwawini hawa kwamba wasipande, naona Simba wanakwenda kupotea. Namba 4 na namba 5 ya Simba, ndugu yangu, sio siri, ni nyanya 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 nyanya. Sasa ndugu mtangazaji, nakuambia kabisa nina asilimia 60 ya kwenda kushinda gemu kwa namna ya kikosi cha Simba nilivyokisoma. Jana nimeona wamecheza gemu, walikuwa wamewini kwa kabili Azam kwa asilimia kubwa sana. Lakini Azam nafasi ndogo anayoipata tayari unaona shida kwa Manula imetokea.
This is BMTV online channel.